Mkoa wa Dar es Salaam umejipanga kukimbiza Mwenge huu wa Uhuru kwa muda wa siku 5 katika wilaya zote tano za mkoa wa Dar es Salaam, ambapo siku ya leo tarehe 10 mwenge huu utakimbizwa katika wilaya ya Kinondoni, na kesho tarehe 11 utakimbizwa katika wilaya ya Ubungo, na tarehe 12 utakimbizwa katika wilaya ya Ilala, na tarehe 13 utakimbizwa katika wilaya ya Kigamboni, na tarehe 14 tutahitimisha katika wilaya ya Temeke, na baada ya hapo tarehe 15 tunategemea kwenda kukabidhi katika mkoa wa Kusini Pemba. Islamu unategemea kukimbiza Mwenge wa Uhuru katika mkoa huu katika umbali wa kilomita 391.27 na unatarajia kutembelea jumla ya miradi 28 yenye gharama ya shilingi bilioni 16.406, ambapo miradi hii iko katika hatua mbalimbali, ambapo ipo iliyokamilika, lakini pia iko mingine ambayo inaendelea kutekelezwa. Ndugu Katibu Tawala wa Mkoa wa Pwani, Mwenge wa Uhuru utakapokuwa unapita utakuwa ukihamasisha shughuli mbalimbali za maendeleo katika mkoa wa Dar es Salaam, upendo, amani, mshikamano na uzalendo kwa wananchi. Aidha pia tunatambua mbio za Mwenge wa Uhuru zitahamasisha wananchi kuhusu umuhimu wa kushiriki katika zoezi la sensa ya watu na makazi kwa ustawi wa maendeleo ya taifa, na wananchi wote wanatakiwa kujitokeza katika zoezi hilo muhimu la kitaifa litakalofanyika tarehe 23 Agosti mwaka 2022.
Katika wilaya ya Kinondoni, Mwenge wa Uhuru wa 2022 utakwenda umbali wa kilomita 44 hadi eneo la Mkesha na vile vile pale Tanganyika Packers na kwenda mpaka kwa makabidhiano wilaya ya Ubungo pale Goba, mtaa wa Kunguru kwa Moro. Katika umbali huo wa Mwenge wa Uhuru, ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge za Uhuru, utatembelea miradi miwili, utazindua miradi miwili, utaweka jiwe la msingi miradi mitatu. Aidha, miradi miwili ipo katika sekta ya elimu, miradi miwili ipo sekta ya afya, mradi mmoja maendeleo ya jamii, mradi mmoja barabara na mradi mmoja TAKUKURU. Thamani ya miradi yote itakayopitiwa na Mwenge wa Uhuru 2022 inakadiriwa kuwa bilioni 3.9.
Tunaomba tukute taarifa za miradi ndani ya magari yetu katika miradi yote tutakayoipitia katika halmashauri, ikiwa ni pamoja na kukuta nyaraka za miradi maeneo ya miradi sambamba na wataalamu tuwakute site, ikiwa ni pamoja na kukuta vifaa vya ukaguzi kwa miradi itakayotakiwa kukaguliwa viwango na ubora wake. Mheshimiwa Katibu Tawala, Mwenge wa Uhuru hautoshughulika na miradi yote ambayo nyaraka zake watendaji wetu wanazificha au ambazo nyaraka zake ni kopi. Hatukatai kukuta nyaraka kopi, lakini kuna nyaraka zingine ni lazima tukute original. Sasa hizo original tunatakiwa tuzikute maeneo ya miradi.
Ushauri ndugu zetu hawa, kazi ni nzuri kwanza, hongereni sana, kazi nzuri, kazi nzuri sana. Yaani mimi sikutegemea kama kwenye hilo jengo nitakutana na hivyo vitu nilivyokutana navyo huko ndani. Umeona? Lakini nimeona mwenyewe, yaani vitu vyote tulikuwa tunawaza labda vinatengenezwa kwenye bonge la kiwanda. Kumbe jamaa tu wako hapo wamekaa wametulia wanatengeneza pesa. Safi sana kaka. Hongereni sana ndugu yangu, wapi makofi.